Sijawahi kuzungumza kwa sababu kwanza sijawahi kuulizwa, lakini pia sikuona sababu ya kulizungumza. Lakini kulizungumza kwangu sio issue.
What happened?
Yaani nini mnachotaka kujua?
What happened between you and Ndiku?
Okay.
Yaani mpaka wakaachana au
Wakaenda separate ways and
Kwanza alikuwa ni yani, katika maisha yangu yote ya kudate na watu ni mwanaume ambaye alikuwa amewahi kunipenda kwenye maisha yangu. Yaani katika wanaume amewahi kunipenda kwenye maisha yangu nadhani yeye ni wa kwanza. Alinipenda sana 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 mno. Na alikuwa ananiweka mimi mbele kuliko hata yeye mwenyewe. Lakini kilichosababisha tukatengana ni mimi mwenyewe. Yaani ni ujinga wangu. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye amenyooka, alikuwa ananipenda sana. Aliweza mpaka, yani alipata mpaka matatizo kwenye timu yake kwa sababu yangu mimi. Lakini mimi tu ndo nilikuwa sijatulia, yani niko tu hivyo. Na mimi ndo nilikuwa mkorofi. Na nadhani ilikuwa ni utoto. Mimi nimeolewa na miaka sijawahi kuzungumza kwa sababu kwanza sijawahi kuulizwa. Lakini pia sikuona sababu ya kulizungumza. Lakini kulizungumza kwangu sio issue.
What happened?
Yaani nini mnachotaka kujua?
What happened between you and Ndiku?
Okay.
Yaani mpaka wakaachana au
Wakaenda separate ways and
Kwanza alikuwa ni yani, katika maisha yangu yote ya kudate na watu ni mwanaume ambaye alikuwa amewahi kunipenda kwenye maisha yangu. Yaani katika wanaume amewahi kunipenda kwenye maisha yangu nadhani yeye ni wa kwanza. Alinipenda sana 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 mno. Na alikuwa ananiweka mimi mbele kuliko hata yeye mwenyewe. Lakini kilichosababisha tukatengana ni mimi mwenyewe. Yaani ni ujinga wangu. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye amenyooka, alikuwa ananipenda sana. Aliweza mpaka, yani alipata mpaka matatizo kwenye timu yake kwa sababu yangu mimi. Lakini mimi tu ndo nilikuwa sijatulia, yani niko tu hivyo. Na mimi ndo nilikuwa mkorofi. Na nadhani ilikuwa ni utoto. Mimi nimeolewa na miaka